Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Natumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Ndugu yangu, mafanikio yanajengwa na tabia. Kama una tabia mbaya, huwezi kupata mafanikio. Lakini kama una tabia nzuri, utaweza kupata mafanikio. Leo tutakwenda kuangalia tabia sita ambazo ukiwa nazo zitakuletea mafanikio. Tabia ya kwanza, jenga tabia ya kuwa na mtazamo chanya kuhusu mafanikio. Amini kwamba mafanikio yanatafutwa na mafanikio yanapatikana. Amini mtu yote yule akiamua kuyatafuta mafanikio anaweza kuyapata. Usiweke imani kwamba mafanikio yanapatikana kwa njia za kishirikina au kwa njia zisizokuwa halali. Weka mtazamo chanya kuhusu mafanikio. Hapo utaweza kuyavuta mafanikio yaje kwako. Lakini pia tabia pili, kuwa makini wakati wa kufanya maamuzi. Kama kuna maamuzi unapaswa kufanya, basi chunga sana usitoe maamuzi wakati una hasira, lakini pia usitoe maamuzi ukiwa na furaha sana. Maamuzi yote yale yanakuhitaji ufanye maamuzi. Tulia kwanza, kaa chini, tafakari, omba ushauri, kusanya ushauri wa huku na huku, ukijumuisha na wako, ndio ufanye maamuzi. Usifanye maamuzi kwa kukurupuka. Tabia tatu, jenga tabia kujifunza vitu vipya kila siku. Wanasema elimu haina mwisho. Utakapolizika na kile ulicho nacho tu, dunia kila siku inabadilika. So utakaposhindwa kujifunza na kuongeza maarifa mapya, unaweza kujikuta umezama kwenye tatizo fulani na ukashindwa kujinasua. Tabia ya nne, kuwa na nidhamu kwa kila mtu, lakini pia kuwa na nidhamu binafsi. Hakikisha kuwa na nidhamu ya kazi, nidhamu ya muda, nidhamu ya pesa na nidhamu kwa kila mtu. Hivyo ndivyo vitakuwezesha kupata mafanikio. Kama hauna nidhamu, ni vigumu sana kupata mafanikio. Lakini pia kitu cha tano, jenga tabia ya kufanya kazi kwa bidii. Watu wote waliofanikiwa walifanya kazi kwa bidii ndio wakapata hayo mafanikio. Hakuna mtu mvivu mvivu au mzembe mzembe ambaye ameshawahi kufanikiwa katika hii dunia. Hata kama atakutana na pesa nyingi kiasi gani, lazima tu zitaondoka kwa sababu yeye ni mvivu. Lakini pia tabia ya sita, kuwa mvumilivu. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Kama utakuwa na tabia ya kukata tamaa mapema, utakuwa unaanzisha jambo ndani ya mwezi mmoja au miwili umeshakata tamaa kwa sababu ya kutopata matokeo, hakika utaweza kupata mafanikio. So hakikisha unakuwa mvumilivu. Wahenga walisema mvumilivu ndio hula mbivu.